Kabad ni taabu, kabad ni dhiki, kabad ni mitihani. Yani chochote ambacho wewe wajua kwamba ni kizito, basi Mungu amekuumba wewe uje upambane na mambo kama hayo. Lengo ni nini? Kabad ambayo Mola ameiumba wewe uje upambane nayo ni kwamba mwisho wake ni wewe utafaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa utafeli kupambana na hiyo kabad, basi wewe utakuwa pia umefeli mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hali hii si kwamba yatupata mimi na wewe peke yake. Utaona sunna ya ulimwengu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoizungumzia mpaka mambo yaliyotokea kwa watu wakubwa wakubwa wamepitia katika mambo ambayo ni mazito. Baada ya kupambana na yale mambo mazito kwa hali ambayo kwamba ni ya ushujaa, wamefaulu na wakaweza kusonga mbele mpaka leo tarikhi huwa ya wataja. Mara zote maashara almuslimin, tunapokuwa twaishi katika dunia yetu, kuna vitu viwili yatakiwa tuvijenge katika fikra zetu. Cha kwanza, ulamaul fikri husema ma madha fata, chochote ambacho kwamba kimetokea, chochote ambacho kwamba kimekuswibu wewe, hisabu kwamba kishamalizika. Jipange kwamba baada ya hapa natakiwa nifanye kitu gani. Usibakie wewe baada ya kwamba umetokewa na jambo ambalo ni zito, ukaanza kulalamikia jambo lile, ukaanza kutoa sauti katika jambo lile, ukaanza kukata tamaa katika jambo lile, wewe utakuwa ni al-insanul fashil, wewe utafeli. Lakini ukiwa umetokewa na lile jambo ambalo kwamba ni la mtihani, ukaelewa kwamba dunia ni nyumba ya maonjo, mimi nimeletwa nije nipewe mitihani ili Mwenyezi Mungu aniangalie, ukapambana na mtihani ule, ukaupuuza mtihani ule, wewe utasonga mbele na utafaulu. Kwa hivyo mamadha fata. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alipotembea akenda akampitia mwanamke yuko mbele ya kabri yualia na kujigaragaza kwenye kabari ile na kutoa maneno makali kwenye kabari ile. Mtume akamwambia yule mwanamke, ittaqillaha wasbiri, wewe mama muogope Mungu, haya unayozungumza kwenye kaburi si maneno ya sawa, kisha usubiri, huu ni mtihani tu, Mola amekuonja. Yule mama amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ilaika anni, niondokee hapa, innaka lam tusabbi musibati, wewe wanambia mimi nisubiri nimche Mungu kwa sababu wewe haukupatwa na haya yalonifika mimi. Walau aswaba kama aswabani la faalta kamithli, lau wewe ungefikwa na mtihani huu wa kufiliwa na kijana wa pekee, mimi sina mtoto mwingine ni huyu tu, hata wewe ungeyafanya kama haya. Mtume ameambiwa ilaika anni, akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoondoka watu wakamjia yule mama wakamwambia, wewe umemkosea adab Mtume, yule ulomfukuza ni Mtume. Yule mama ndio akataka kurudi nyuma, enda kwa Mtume amwambia, alana asbir, alana asbir. Mtume akamwambia, innama sabru inda sadamatil ula, lile tatizo ambalo kwamba wewe umefiliwa, lau ungekuwa wataka thawabu juu ya tatizo kama lile, Ungalisubiri pale mwanzo, lakini ushaharibu wewe, ushalalamika, ushatoa maneno makali juu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo masala ya malipo sasa hivi kwa Mungu hauna, ushakosa subra wewe. Huu ni mfano kuonyesha kwamba wewe unapopatwa na jambo ambalo kwamba ni zito, si dalili ya kwamba wewe uweze kutoka kwenye barabara, uweze kutoka kwenye mwelekeo. Ni wewe ujue kwamba hapa natakiwa nichukue mwelekeo gani. Ala sabili mithal, iangalie sunna ya Mola Subhanahu wa Ta'ala anayotufundisha ndani ya Qur'ani. Isome surati Yasin. Wale watu wa kile kijiji cha Antakia, Mwenyezi Mungu akiwazungumza amwambia mtumi awapigie mfano Makureishi, wadhrib lahum mathalan ashab alqaryati idh jaa almursalun idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun qalu ma antum illa basharun mithluna. Nenda na hizi aya wewe utaona kwamba Mwenyezi Mungu amewapelekea wale watu wa Antakia mitume wangapi? Wawili. Watu wa kijiji kama kile wakawakadhibisha wale mitumi, wakawakataa wale mitumi. Lakini je, baada ya kukataliwa Mwenyezi Mungu amechukua kwamba wamekataa ni basi, amehukumu kwamba hawa hawataki dini ni tosha? Mungu asema faazazna bithalithin, tukaongeza mtume mwingine. Lengo la kuongeza mtume ni nini? Mama wafata wale washakataliwa wawili sawa, lakini hawa watu bado wahitaji hidaya hawa.